Leo nataka tukue na anointing for attraction. Kabla nikusomee kitabu, watu wengi wanafikiria kuwa beautiful ama kuwa handsome ndio kuwa attractive. Attractive na beauty ni vitu viwili tofauti. Dunia hii ndio ufanikiwe. Unafanikiwa kwa kudili na watu, aidha kutatua shida zao, uwe fundi, uwe mfanyibiashara, utapata anything ambayo inahusiana na pesa, inahusiana na watu. Huwezi pokea pesa bila kupewa na mtu mwingine. Hiyo unaita kampuni inakulipa, ina mwenyewe ambaye ni mtu. Sijui kama unanielewa. Hata wewe ni government official, unalipwa na mwananchi huyu wa kawaida huyu. Wakati analipa tax, wewe unapokea mshahara wako. Kwa hivyo ni vigumu sana ufanikiwe katika dunia hii bila kudili na wanadamu. Wanadamu ndio wana interact kwa hii dunia kuliko viumbe vingine vyovyote vile. Mwanadamu ndiye ako na uwezo wa kutoka hapa aende Amerika na apatane na mwingine huko. Ng'ombe haiwezi panda ndege, na ikipanda imepandishwa. Kwa hivyo ndio wanadamu hawa uweze kudeal nao kwa wingi, lazima uwe na hii attribute ya kuwa attractive. Kila mahali, kila kampuni, kila hall, kila area ukiingia, kuna mtu mmoja ambaye anavutia watu. Hata hapa tuko saizi, utapata kuna huyo mtu mmoja tu ambaye macho yao yameangalia kwake. Sika unanielewa? Kuna kitu kinaitwa attraction. Kabla nikufundishe vile nitakuanoint, maana hii yanayo attraction nayo kuna vitu lazima utavifanya. Nitakufundisha ni vipi. Nitakupatia funguo. Watu wengi sana wana confuse, especially vijana wadogo ambao hawajaoa na hawajaoleka, wana confuse kuwa attractive na kuwa beauty. Unaweza kuwa beautiful but you are not attractive. That is why unaweza kaa na mtu dakika 5 na useme huyu ni shetani. Na unaweza angalia mtu anakaa tu shagala bagala na ukae naye dakika 5 na utake kuendelea kukaa naye tena. I think you have seen those such things, ndio? Unaona mtu for the first time, you judge that person, you say huyu mtu hawezi kalika na, yani unamwangalia. Lakini ukichukua 5 minutes ya kumuobserve mtu huyo, unasikia unataka uendelee kukaa na yeye. Wapo watu biashara zao huwa mnasema customer alikuja. I think you have seen people say wateja wanakujanga alafu wanapotea. Wanakuja alafu wanafanya nini? Wanapotea. Hiyo sio beauty tena. Hiyo ni attractiveness. Beauty inaweza mleta, lakini attractiveness inaweza muweka. Beauty inaweza kukuingiza kwa relationship, ama inaweza kukuingiza kwa marriage, ama inaweza kukuingiza hata kwa business. Lakini kile kinaweza kukusustain hapo wewe ni kulearn hizi features za kukua attractive. Nakwambia yapo maduka yana attract wateja. Kuna duka ingine iko huku chini nasikianga tu. Sometimes naonanga mpaka nikituma chief kwa duka, namtuma hapa, ananiambia ameenda anapanga laini kununua unga, sijui ni wapi huku. Anapanga laini. Ulienda huko nini kupanga laini? Naambia hiyo iko tu sawa. Hao watu hawatumii beauty, they are attracting customers. Are you getting it? You can be beautiful, but your relationship can break within 1 year if you are not attractive. I'll give you a verse right now. Bwana asifiwe sana. I think ukiangalia kandege kama kanjiwa. Kanjiwa kakitokea kasema unasikia tu kaguze guze. Na nyoka. Yeah. Inaogopesha, si ndio? Kwa hivyo wapo watu ambao wanakaa kama kanjiwa. Hata akiwa kwa kampuni mahali wanataka tu yeye.
Mpaka kunaanza kuwa na fununu ya kwamba fulani ako na urafiki na HR. Siko unanielewa? Kunaanza kuwa na fununu ya kwamba huyu ako na urafiki, na wengine wao sio urafiki. Wamejifunza kile naenda kukufundisha saa hii. Bwana Yesu asifiwe sana. So I think tume understand ya kwamba attraction, you have to work for it. It's not favor. Favor comes with or without, but attraction you have to work for it. Nikizungumzia attraction, sizungumzii kwenda kuvaa nguo ya purple ama nguo ya blue. Unique or bright. Kuna watu niko nakwambia anaweza tokea tu hapa na t-shirt ya 10 na longi ya 5. Zile zinakuanga hapo mbao mbao na naenda anachukua. Lakini huyo mtu hata ukikaa na yeye unasikia tu muendelee kukaa. Have you ever seen such a person? Nakuombea kuanzia leo kabla ibada hii ishe, kila mtu atakuwa akikaa na wewe, akifanya biashara na wewe, awe ni mzee wako, atasikia tu akae, yani ako sawa tu ukiwa hapo. Sasa hii ni opposite ya rejection. Kuna watu wanachukiwa vibaya sana, na wengine wanaona inaonekana kwamba ni spirit wamesukumiwa, lakini tunaweza rekebisha hii kitu. Wakati nitakufundisha vitu hapa, we can work on some of the things here. So unaweza kuwa tunachukiwa tu. Nimeona watu wakicomplain wengi wakisema yeye ndiye alitangulia kwa hiyo kampuni wa kwanza, lakini wale watu ambao wamewaleta nyuma, the juniors wake, wamepewa promotion, yeye akiwa tu pale pale. Wale watu ambao walikuja nyuma yake wamekuwa trusted, wametrustiwa hata kumliko yeye mwenyewe. I've seen people complain, msichana kwa relationship ako na rafiki yake, mwishowe sio yeye anaoleka, ni rafiki, na anaolekea the same boyfriend. Sijui kama unanielewa wewe. Yaani uko na bestie na bestie ako na boyfriend, lakini huyo bestie anakaa, boyfriend anaona bestie ni mrembo hata kuliko, lakini anakuangalia wakati wanakaa pamoja, anaangalia huyu rafiki yake might not be beautiful but is attractive. You can stay with an attractive person for even 20 years, but it is hard to stay with even a beautiful woman. Itakuwa tofauti kidogo, lakini please nitakupatia vitu vingapi? Vitano, ambavyo after nimesha kufanyia anointing oil service, wewe nawe utafanya hivyo vile nitakueleza. Alafu tupatane hapa tuletane majibu. Tuletane majibu hapa. Hebu tuangalie Proverbs 31:30. Proverbs 31:30.
Mithali mlango wa 31 kuanzia mstari wa 30. Upendeleo hudanganya na uzuri ni ubatili, bali mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa.
Haya, rudia, rudia kwa Kizungu, hiyo ya Kiswahili inanichanganya kidogo.
Proverbs 31:30.
30.
Charm is deceptive and beauty is fleeting,
Inamaanisha it fades.
but a woman who fears the Lord is to be praised.
Is to be praised. Beauty fades. That is the easiest definition ambayo nakupatia. For example, saizi nani ako na 50 years and above na ako hapo, uko na 50 and above na uko sawa kusimama, inua mkono juu. Aya, simama. Tumpigie makofi. Mama ile simama kidogo. Aya, kila mtu aangalie hapa. Aya, wale wako between 25 to 18 wasimame. Ladies wale wako 25 to 18 wasimame. 18 to 25. 18 to 25 simameni. Now, sasa waangalie hawa wasichana na waangalie wale wa mama wawili. Hawa wanafikiria watafika pale. Lakini ukweli ni kwamba beauty inaenda ikifanya nini? Ukimwangalia for example yule mama unafikiria kwa iko mrembo. Unafikiria kwa iko msichana. There's something I'm trying to teach you here. So wakati uko msichana hivi, I'm not against beauty. Even the Bible is not against beauty, but I'm just trying to give a difference between beauty and Attractiveness. Huyo mama saizi unaweza kaa na yeye vizuri na usikie bado uko sawa kuliko huyu msichana mdogo pengine. Kuna uwezekano, si ni ukweli? Kwa sababu mmoja ni wa beauty na mwingine ni wa attractiveness. Sasa attractiveness ya huyo mama inaweza kaa mpaka afikishe 90, lakini beauty itaisha tu. Kaeni chini, bado hawanielewi. Ukipewa tu saa hizi Indomie, upewe chipo na kuku, unaanza kuongeza, unaanza kuwa hivi na hivi, 1 2 3 ABCD. So yapo mafuta ambayo nayozungumzia sio ya beauty, sio ya urembo. Nayazungumzia yanaitwa mafuta ya kuattract. Na ndio uattract pesa, lazima uattract watu. Hakuna vile pesa itakuja Isaac kama haudili na watu. Kuna mtu hapo huwa anapata pesa bila kudili na watu hapa. Lakini as much as unapata pesa, lazima udili na watu. Uwe na biashara, watu wakuje wanunue. Iwe nini, utapata kuna point mtakuja kudili na wanadamu. So ili uongezeke na upanuke zaidi, lazima wanadamu wawe kwa wingi katika maisha yako. Sijasema kila mwanadamu, maana attractiveness italeta watu wabaya na wazuri, watakuwa everybody will be attracted to you. But I will teach you how now to select. But these people has to come. It is now your work to do what? To select. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Beauty is more of the physical, but attractiveness ni emotions, psychological, and your personality. Natumia kizungu sana. Kwa Kiswahili niseme nini? Urembo is more of kile kinaweza onekana. But attractiveness is more of psychology, vile unaongea, vile unakasirika, vile una handle hasira, vile una control akili ulionayo. Hiyo ni attractiveness. Inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu, nisaidie kuelewa haya mafundisho. Umewahi kaa na mtu dakika 5 na akakuudhi? Eh? Umewahi kaa tu na mtu hivi 5 minutes, hata wacha 5, 2 minutes. Haujawahi muona, anatokea huko ameng'ara sawa sawa, lakini kukaa tu na yeye dakika 2 akakuudhi. My question is, what if huyo mtu ni wewe? What if huyo mtu ni wewe? Unaudhingi watu after 5 minutes. Do you think hawa watu wanakuanga kwa relationship alafu wanakuja kuachana? Unapata msichana anasema sitaki huyu kijana, ama kijana anasema sitaki huyu msichana. Kwani aliona nini mara ya kwanza kwake? Wakati alikuwa anampost kwa Facebook, kwa Twitter, kwa TikTok, alikuwa anaona nini? Wakati alikuwa anamuita sweetie, you are a beautiful, nini imebadilika? Then the same same person is here, then anaambiwa umbwa. Am I not that angel? No, now you are a dog. What is happening? Attractiveness. Attractive. It's not about sura. Wale watu ambao mnakuanga na wapenzi mnaachana, sura yako haijabadilika, ni ile ile tu. Kuna kitu kwa ndani. Sasa nataka niwekee hicho kitu cha ndani mafuta. In that utapendwa mpaka na bosi anakuambia tu futa watu, lakini huyu asijaribu kutoka hapo. Haunielewi wewe. Punguza, lakini huyu asipunguzwe. Nikufunze nisikufunze? Are you ready for this? Inua mikono sema I'm ready. So nitakupatia a few points ambazo unahitaji ili kabla nikuwekee, wakati nitakuwekea mafuta, fanya vitu nitakavyokuambia ama uwe navyo. Number 1, develop. Develop inamaanisha ni kitu ambacho hauwezi fanya kwa siku moja. Ni kitu ambacho unafaa uanze kujenga ndani yako pole pole. Develop a healthy self esteem. Self esteem ni nini? Self esteem ni nini? Nani ako na healthy self esteem? To have self esteem is to have confidence in what God has made in you. That is number one. Kukuwa na kufurahia maumbile yako, kujifurahia na kujipenda na kujivalue. Yaani kabla mtu yeyote akuje akuvalue, unafaa kujivalue wewe mwenyewe kwanza. Kuna watu wanataka watu waone kama wao ni wadhamana, lakini hao wanajiona wenyewe si wadhamana. Let me tell you something. Wapo watu wanaweza kuja kwa maisha yako wakufanye uonekane wewe sio wa maana. Self esteem ni kuenda against the odds. Hata kama watakufanya uonekane wewe si wa maana, ni kujiambia kila asubuhi ya kwamba I know who I am. Najua I'm not a failure, I'm not poor. That is, ndio haya mafuta ndio uattract watu ama chochote ama biashara ama contract. Number one, kama hauwezi kujivalue, kama huwezi kuwa na healthy self esteem, hakuna mtu usipojipenda kwanza, hakuna mtu. Unajua maandiko yanasema, ati Yesu anasema penda maadui vile mnavyofanya nini? Jipenda. Wacha tuwe maadui vile mnavyojipenda. Inamaanisha he's trying to say mnajipenda. Do you think ni dhambi kujipenda? Look at your neighbor. Is it sin kujipenda? Kuvalue, kujivalue. Wafula. Unajivalue, unajidhamini, unajipenda, unajiamini. Hayo mambo nayataja hayo ndio healthy self esteem. Unajipenda, unajivalue, unajidhamini, unajiamini. Usipokuwa na hayo mambo nakwambia, mtu mwingine kukuamini ni vigumu. So nikikuwekea mafuta, najua Kristo amekuwa na hiyo msingi ya niwekee mafuta. Nitakuwekea, lakini nisipokufundisha haya sitakusaidia. Mafuta yatafanya kazi mwezi mmoja, miezi miwili, lakini hapo mbele lazima ukuwe unajidhamini. Vile unajiona ndivyo watu wanakuona. Nirudie tena. Vile unajiona, the way you see yourself, that is exactly how people will look at you. Ukijiona kama maskini sana, watu wanaanza kukuona na kukujaji kama nani? Maskini. Inua mikono sema mimi kuanzia leo ni tajiri sana. Na sitaki tu useme, nataka uanze kujiona hivyo. Nataka uanze kujiona hivyo. Sijawahi jiona kama maskini na sitawahi. Wewe nifikirie venye unataka, lakini I am not poor. Tell your neighbor you are not poor. Listen to me. I will explain to you. I'm going to explain to you. Can somebody give me Numbers 13:33? Haraka haraka. Nilikuwa nafanya one on one on Sunday with a certain lady. Nikamuuliza swali, nikamuuliza, do you think you are a house girl? Akashtuka. Akaniambia no. Then nikamwambia, may God give you wisdom to start a business. Juu kuna watu kufanya kazi ya nyumba sio mbaya, nielewe vizuri. Lakini usifanye miaka yako yote. Hiyo pesa mshahara ambayo unapewa, kuna watu walianza nayo biashara hiyo pesa kidogo, saizi they are somewhere. Najua huwezi piga makofi. Okay. Let me tell you kile kitafanya upige makofi. Nikwambie kile utafanya upige makofi. Hii mwaka mtaenda ng'ambo. Sema I receive. Mtaendesha magari makubwa makubwa. Huwezi endesha gari kubwa kama huwezi kujivalue kwanza wewe mwenyewe. Utakaje kwa gari na wewe mwenyewe haujioni kama uko na value? Umewahi ingia kwa bank? Hata kama umeng'ara aje, unaingianga hivi una notice wewe ni mchafu. Sijui nini nakuanga kwa bank. Unaingianga tu ukifika hivi una notice wewe ni mchafu kwa hawa watu wote. Wajamaa wameweka mashati, wameweka nini? Kwa nini watu hawa wanang'arishwa hivyo? Nisomee maandiko.
Hesabu 13 mstari wa 33.
33. Inasema, nao sikiza vile walisema, ehe.
Kisha huko tuliwaona Wanefili,
Ehe. Wakaona Wanefili,
wana wa Anaki,
ehe.
waliotoka kwa hao Wanefili, tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi.
Ehe. Ehe. Tukajiona kuwa kama mapanzi ni nini? Grasshoppers.
Mtu anisomee kizungu. We saw ourselves.
Numbers 13,
33.
33.
Twende kazi.
We saw the Nephilim there. The descendants of Anak came from the Nephilim. We seemed like grasshoppers in our own eyes.
Amesema walijiona kama grasshoppers kwa macho ya Wanefilin ama kwa macho yao wenyewe? Kwa macho yao. It's like wanaenda wakaona wale watu ni wakubwa. Nao maandiko haisemi wale watu wakawaona kama grasshopper. Inasema hawa wenyewe wakajiona kama grasshopper. Ukiona mtu anaendesha Range Rover, anaendesha V8, wewe huwa unajiona kama nani? Juu wewe unaweza kuwa unaona mtu, unajua mtu akikuja na mashini kubwa akupite, vum, asimamisha hapa. Una freeze, unaanza kujiona ni kama wewe hauwezi. In most cases watu wanajiona kabla watu wengine waone kawa kuwa nani. Can I tell you something? Value yako haiunganishi na haihusishi na gari ulilonalo, haihusishi na shamba ulilonalo, haihusishi na gari ulilonalo. Wacha kujidharau kwa kuangalia wale watu wana magari, kwa kuangalia wale. Wewe ni mtu wa dhamana, wewe ni mtu muhimu bado. Are you getting the point? Wewe ni wa maana. Wacha kujidharau comparing yourself to somebody. Don't tie your value on material possession. Najua unasema sasa ameenda nje anafaa kutuambia pokea gari. Ukiweka value yako kwa cheo, ile siku cheo itaisha, utajiona kama wewe ni useless. Ukiweka value yako kwa gari, ile siku utauza gari, utajiona wewe ni. Ukiweka value yako kwa shamba, ile siku utauza shamba, utajiona wewe ni. Ukiweka value yako kwa bag, handbag, ati umekuja umeona mama so and so na handbag, inakusumbua akili hata ulali kwa nyumba. Unajaribu mpaka unatafuta mbabazi. Mbabazi anakupea pesa, unanunua bag. Una realize hata hauhitaji kuwa na moja. Kumbe moja itachokesha bado. You need to have two. Inabidi utafute mbabazi mwingine. Ama inabidi maintain huyo mbabazi ndio akuwa anakupatia. So unashusha value kwa kutaka kupandisha value ingine. Shukuru Mungu kwa handbag, lakini with or without that thing, ukiwa tu umekaa hivi, wewe ni mtu wa muhimu sana. Wewe ni mtu wa muhimu sana. Vijana wengi wanakosa kwenda kuwafikia ladies, and ladies wengi wanaenda wanakataa vijana kwa kuangalia their current situation. Anamwambia, I have someone important. Someone I have is driving. Not just a car, a machine, an animal, the beast is driving. So who are you? Alafu anaangalia mguu, anapandisha. Usipokuwa na hekima kuangalia value vizuri, unaweza kimbilia wa gari, kumbe umekimbilia mkebe ya Blue Band. Umeacha jamaa. Wapo hata wasichana hapo uliwakataa vijana kule kijijini, wakiona hawafai. Sasa wewe ndio unapiga vumbi hapa. Huyo kijana saizi aliendelea na akapata So, kijana, vijana oe, usiogope kwa sababu ati hauna kakitu. Ambia huyo msichana ni sawa, sina pesa, nakaa kwa nyumba ya mabati, but my tomorrow is bigger than today because I know my value. Mwanamke yeyote ni mrembo. Usiangalie msichana ambaye ameng'ara, hata pengine anang'arishwa na sponsor na ujui. Na unaangalia msichana wenyewe kumbe hata hana nguo. Na unaangalia kwa sababu hana nguo unafikiria sio mrembo. We, mwanamke yote ni mrembo. Wacha avalishwe vizuri uone. Hakuna mwanamke ambaye si mrembo. Any woman is beautiful. Akivalishwa vizuri, awekwe nywele vizuri, apake hiyo kitu vizuri, atokee na ongeze ni mrembo. Sasa acha kuangalia msichana wenyewe pengine hana kakitu, ako na nguo mbili, unaanza kusema huyu si mrembo, huyu si mrembo. Kuja after 2 years unapata mtoto wenyewe amepata kazi. Unaanza kusema I was surprised to hear that huyu msichana anaitwa Toto, women rep wasio wapi huko. Alikuwa anafanya hiyo mstory iko sawa.
Alikuwa anafanya tu ati anauza sijui nini na mama yake, ati anauza kwa kibanda, ati anauza sijui wapi. Ukiangalia venye alikuwa na kampeni kwa pikipiki, huyo mtoto hana sura. Then boom, women rep. Boom, kwa ndege. Sijui alitoa wapi sura. Mpaka wanaume wakaanza kusema ng'ombe 500 niko tayari kutoa. Kuna mtu value yake imejificha ndani, haitoki. Nitakapokuwekea mafuta ya attraction itatoka. Angalia, kuna ka value kako hakajatokea bado. Na ndio maana wanakuona kama we ni waste kwa hiyo ndoa. Wanakuona kama we ni waste kwa hiyo kampuni. But today is the day that I can anoint you and the value. Watasema tupate wapi tena mtu kama huyu? Tutoe wapi tena mtu kama huyu? Wako wapi wazito ambao wanasema they know who they are? Hey! Excuse me, usinidharau bwana. Tell your neighbor, usinidharau. Nani ameanza kusikia at least? Juu nikikuwekea mafuta na bado unaona kama hufai, haitakusaidia. Unaenda kwa mahali kuongea na watu ni kama hata hujielewi. I called one of my boys one day, was it yesterday ama lini? Nikamwambia wewe kuja hapa. Nikamwambia huyu msichana namwombea ndoa, mwambie unamtaka saa hii. Kijana. Nikamwambia wewe ni gunia ya wapi wewe? Yaani haujioni kana kwamba. Akaniambia baba, huyu msichana ni mrembo sana. Niliona tu hata nikubali. Nani alikwambia hata kukubali? Wewe unafikiria venye wanasemanga hapana, unakwanga umekataa. Akipendua tu hivyo nasikia anasema yes. Wewe unafikiria amekukataa? Acha kukataa. Value yako ni muhimu sana. Usije ukajidharau ukiangalia your present life ama kuangalia uko na nini ama hauna nini. Naenda tu pole pole. I want to anoint people. I want to anoint people here. I want to anoint people here. Unaenda kwa kioo tu. Najiangalia hapo. Sasa ona venye nime I don't know why ladies wakipiga picha wanafanyanga hivi. Yeah, they are supposed to take a photo kwa Facebook waangalie mbele hivi. But every time they go, they like this. Sasa wewe nao unaenda unaangalia ni flat kama mbao. Unasema guys, sasa ona. Kuna mwenye alitengenezwa juu yako, yeye anatakanga flat. Sio kila mwanaume anataka mwanamke ambaye ni boom. Mwanamke ambaye ni boom. Wengine hawataki, wengine wanataka mbao. Si kama unanielewa? Kwa hivyo wacha kujipea pressure kwa sababu umekutana na the wrong people. Kuna the right people ambao ni type yako, ni ligi yako na wanakutaka tu wewe. Excuse me, usinidharau kwa sababu sina nyama. Hey! Value yako. Usije ukajishusha mpaka ukasema anybody can do. No. There is that one specific person. When I was a secretary somewhere in a church, na kulikuwa na a lady mwenye alikuwa na macho kubwa, ni urembo wake huo. Mpaka nilikuwa natoka kiroho naingia kimwili, nasema ndugu ambaye atakatia huyu anahitaji apewe kipawa cha ujasiri. Sasa nikasikia siku moja bishop akasema harusi imetangazwa. Na nani? So and so guy. Yule kijana ambaye alisimamishwa mpaka tukasema hapana ni madawa. Amemwendea. Sasa ni rafiki, siku moja nikasema acha nimuulize iliniuma ulimpendea nini? Niambie tu kweli. Akaniambia hiyo macho. Kwanza ikirudi hiyo kitu ambayo unajidharau nayo ndio inafanya watu hawanipati. Hiyo kitu ambayo inafanya hautaki kwenda mbele ya watu inajifanya, hiyo ndio wanataka. Sema value yangu muhimu sana. Wewe unajidharau hapa kama sijui nini. Ati kwa sababu sijui hauna nini, unataka kuwe na nini. Wacha kujipea pressure.
Wacha kujipatia pressure. Wacha kujipatia pressure. Haleluya. Ati mwingine anasema ati amemea ndevu vibaya huku. Iko tu kila mahali. Ule utaoa atakuwa akigusa hivi. Akigusa tu. Hakuna mtu ambaye sio muhimu. Ukitaka mafuta ya attraction, ndio uanze kuattract watu. Hii ni point namba 1. Lazima ujue kujivalue. Lazima ujue kujidhamini. Ukipita mahali, pita na courage. Pita na ujasiri. Wenye wanaongea hiyo ni shida yao. Chenye wanasema hiyo ni yao. Na wakitaka waende waongezee ingine. Lakini wewe unajijua na unajielewa. Pita sawa sawa. Wako wapi ambao wanasema sasa ninajijua? I know who I am. I know my potential. I know I'm handsome. I know I'm beautiful. I know I'm hardworking. Atuliambiwa unafanya kazi vibaya. Uongo. Wewe una bidii. Halo. Ati aliambiwa ati wewe ni lazy. Uongo. Wewe ni mtu una bidii. Usikubali mtu mwingine akushushe dhamana yako. Can I talk to you? Wewe ni mtu wa dhamana sana. Nimetumwa nikwambie kwamba hata nani akudharau, wewe ni mtu wa dhamana sana. The last thing you can do ni kukubali kujidharau. Usijidharau. Ladies, come on. Wengine hamjapata wazee kwa sababu mmejipaka poda ya red kwa uso. Na ni poda ama nini? Na mzee mwenye alitengeneza kupate, Mungu alipoumba mzee alimuweka yeye apende mtu mweusi. Na wewe ukazaliwa mweusi. Na ukasema sipendi weusi yangu. Ukajipaka rangi nyingine. Sasa yeye anatembeanga akitafuta mtu mweusi, na akikupata anapata wewe uko brown. Kumbe wewe ni mweusi. Sasa unapita, usijidharau. Ile ngozi umepewa na Mungu sawa. Ile height umepewa na Mungu sawa. Ile shape umepewa na Mungu.
Rudia tena hapo. Rudia hapo kwa weusi hapo.
Wacha kujipea, wasichana wangu, wacha kujipea pressure kwa sababu ya mwanaume. Mtu ambaye ameumbwa kwa sababu yako atakuja. Haufai kufanya mambo mengi, atakuja. Haufai kujitesa, atakuja. Haufai kujiumiza sana, atakuja. Kama mtu anakupea condition, ukuwe mweusi, ukuwe na dimbo, si ukuwe na nini, wachana na hiyo mburukenge iende. Asikupatie pressure. You are fearfully and wonderfully made. Hey! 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 Yes, najua mimi ni mweusi lakini napendwa. Hello. Najua mimi ni mfupi lakini napendwa. Hello, hello. Najua sina mna lakini napendwa. Come on.
Oh yes. I value myself.
Hata sasa umekula kakitambi kametokea, unajipea pressure ya kukonda ya nini? Fanya mazoezi kidogo, fanya nini, kikataa wachana nayo, haiumi. Inakuwa inakuuma. Wachana nayo. Kuna mwenye akitingisa hiyo kitambi kidogo tu hivi anasikia bas, nimefika. Huyo ndiye Mungu anakutumia. Can I talk to someone here? Wangapi wanasema value kwanza, value muhimu? Wangapi wanakataa kudharauliwa kuanzia leo? Wanasema ukinidharau shida yako. Ati mwingine aliambiwa umbwa, akamwambia asante, maana umenipata leo. Nimetoka tu kukata mkia na kupeana miguu ya mbele. Ungenipata kama natembea hivi ningekuuma. Hata ashtuki. Ningekuuma. Kwa hivyo sikai umbwa wenye unafikiria. Nani alikwambia? Kwa sababu amekuita tu ati boyfriend amekukataa, unaanza kujiona huko beautiful. Ati mzee amekwambia funganya virako uende. Ati umeenda na watoto wawili. Sasa unakaa pressure, unachiachilia kwa wanaume huko nje, unaona kama maisha yako imeisha. Maisha yako haijaisha. Kuna mtu mahali anatafutanga tu mke mwenye ako watoto wangapi?
Wewe ndio design yake. Kile najaribu kusema ni hiki. Wewe ni wa muhimu jinsi ulivyo. Unapendeza jinsi ulivyo. Walking style yako iko sawa. Kama unaendanga tu wewe enda. Ke nini? Sema ke nini? Kama uko tu hapo. Enda. Ke nini? Value. Ukitaka attraction, angalia, ukitaka watu waanze kukutafuta na wakupende, lazima ujipende. Lazima ujidhamini na lazima ujitambue. Kama haujipendi unasemanga sasa hii ngozi yangu, sasa hii urefu wangu, miguu kama ya kuku, achana na hiyo. Kuna mwenye akiangalia mguu imekonda, akishikashika hivi anasikia sasa amepata jiko. Are you getting it? Hawafanani bwana, taste ni tofauti. Value. Inua mikono juu, sema kuanzia leo mtu hata nichukua kama sina value. Mimi ni wa value. Haya, angalia hapa. Hapa kuna watu wa aina mbili. Kuna watu ambao maybe ni wadozi wameajiri watu kazi, na kuna watu ambao wameajiriwa kazi ya nyumba. Sawa sawa? Hata mke wangu aliajiriwa kazi ya nyumba. Sasa ukipatana na mdozi mzuri anaweza kufanya juu maana wako. Hata wengine wataku encourage uende ufungue biashara. Lakini mwingine wakati wanakula unakulia jikoni. Ama wakati hao wanakula wewe unafaa kuwa unaosha vyombo. Wadosi kama mko hapa muende, kuna mahali mtarekebisha kidogo. Usije ukamtreat msichana wa kazi vibaya. Wacha nikufafanulie. Wakati umetoka umeenda kazi, watoto unawachianga nani? Yaani mtu ambaye unaamini na watoto wako unakosa kumwamini na chakula. Ati ukimtuma kwa duka ama kwa supermarket, huwezi mpea pesa. Unamwambia ukifika huko unisomee till. Aenda afanye budget. Mtu ambaye umeachia watoto wako mwezi mzima, unakosa kumwachia pesa shilingi 2000 ya budget. Unafanya mtoto wenyewe anaona kana kwamba hana value. Kama wewe unakulianga jikoni, mdosha kulia kwa sitting room, usijione kama wewe si wa maana. Wewe ni wa maana hata kuliko huyo mpumbavu. Ukiajiri mtoto wa mtu kazi, kaa na yeye vizuri jameni. Na kama haumwamini, patia yeye pesa aende kwao. Unakaa na mtu namna gani haumwamini? Kama humwamini, mpatie pesa aende kwao. Lakini kama anakaa kwako, kaa na yeye kama sister yako, kaa na yeye kama mtoto wako, kaa na yeye vizuri. Kwa kukaa hivyo, utafanya huyo msichana pia ajione kwamba yeye ni mtu wa maana. Usifanye watoto wa watu wakae ni kana kwamba hawana value. Ukiona mtu amenyamaza ni wa hiyo tabia. Ukiona mtu hapigi makofi ni sawa, tunakuelewa. Nazungumzia ukiajiri mtu kazi kwako, mtunze vizuri jameni, mpende tu. Saa zingine ukiingia kwa gari, ingia na yeye. Saa zingine ukienda kwa supermarket, enda na yeye. Saa zingine ukienda kununua nguo wale watoto wako wengine, nunulia pia yeye. Saa zingine ukipeana pocket money, mpatie pia yeye. Kwa kufanya hivyo, umefanya kazi ya kufanya huyo msichana aone kana kwamba ako na value. Unanielewa? Lakini wewe najua ni vigumu, lakini Mluya anasemanga vya manga vya mlugha. Yaani saizi ukienda Ukambani inamaanisha hivi. Ukienda Ukambani Wakamba wanaringa hata kusalimia, maembe iko. Ni msimu wa maembe. Anakusalimia na vidole, lakini msimu wa maembe unafanya nini? Isiwe ni msimu wa maembe kwako, utafikiria msimu wa maembe hautaisha. Wacha kuwadharau watu. Number 2, kwa sababu ya time. Kwa sababu ya time. Nimalize. You must be joyful and friendly. Nikiwekea haya mafuta, anza kujitrain. Number 3, number 1, nimesema number 1, develop yourself.
Number 2, you must be joyful and friendly. Wengine wenu mko serious sana. Hebu angalia jirani yako. Some of you are too serious. Tell your neighbor, don't be like this. Usikuwe serious hivi. Sasa utapata mdugu lini? Ukiwa serious hivi. Wasichana, kama hamjawahi jua watu waoga kukatia watu ni wanaume. Ukikuwa serious hivyo utafukuza potential candidates. Don't be too serious. Smile. Kama umekaa karibu na lady, look at that lady, mwambie please have some smile bwana. Wengine wanasmile mpaka wanashindwa analia ama anasmile. Hebu mwambie smile. We are smiling. Smile. Ona huyu ameweka sura ni kama kijiko. Smile. Wazee, wamama ambao wana mipango ya kando wengi. Sikiza nikwambie na wewe ufanye research. Wamama ambao wana mipango ya kando, hata wale wako hapa, ni wale wazee wao hujifanya serious kwa nyumba. Umesikia wamesema? Oh yes. Nisikize vizuri. Wazee. Wazee oe. Wacha kujifanyanga tu kwa nyumba ukifika tu. Umepika nini? Tupike mchele. Haya leta. Umelala. Mtoto anakuja penye huko, we nasikiza news. Daddy, baba akuja. Baba akuja. We toka hapa, nasikiza news. Saa zingine ukiona watoto wako hawakukimbiliangi ukiingia kwa gate, hiyo ni alama mbaya sana. Especially wakiwa between the age of 15 and below. Mtoto akimbia sema ya, umrushe juu kidogo. Akukatalie. Abujubuju. Ucheze na yeye. Mama naye anakungojea tu kwa bedroom. Kwa mlango tu ya bedroom ako tu hapo. Ako tu hapo. Utokee, alafu akushtue. Ha. Sasa wewe akifanya ha, we, nimechoka. Nimechoka. Akifanya ha, hata ruka. Ruka. Come on. Don't be too serious. Tafuta ndoa wewe bwana. Hello. Wazee mnanielewa?
You are right.
Hata kama umefikisha miaka 60, nunua lollipop. Kuja nayo. Alafu ndio huyo anaosha vyombo. Alafu unamguza, unafanya clean, anafanya eh. Alafu unafanya sweet. Yeah. Trust me. Huyo mama hata kama ako na miaka 70, utasikia anasema ah, wewe ujue hapa ni tick. Ukitaka upendwe na watu wote, don't be too serious. Hata maaskari wa siku hizi wakienda kushika mtu wanacheka. Unajua maaskari wa kitambo walikopi hiyo regime ya wasungu ya wakoloni. Kwa hivyo ilikuwa ni usicheke na Mwafrika. Lakini wameanza kujua na kwambia wanacheka tu na wewe. Aniaje? Wanacheka tu na wewe. Na ukifika huko wanakufunga. Askari, na wewe ni nani? Msichana mdogo kwa na miaka 25. Unakasirika unafikiria wewe ndio jaji wa mahakama makuu. Angalia wengine hapa, unafikiria yeye ndio jaji wa mahakama makuu. Unakasirikia nani? Who are you kasiriking? Fire. Wazee. Wazee. Kama wewe si comedian wa kwako, you are a failed father. You need to make your wife happy. You need to make your children happy. Ukikuja kwangu wenye mnazikwendanga, kwenda tu, tu, kwenda, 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 tunazikwenda. Iko nini? Ni kwangu. Hakuna siku utaenda kupendwa na watu huko nje wakati umeacha watoto wako kwa nyumba wamekasirika na mke wako amekasirika. Unajidanganya wewe. Behind a successful man there is, yani behind asubuhi kwenye ulitoka, there must be someone happy. Na wewe naye mwanamke hata hujui kukua happy. Hao wazee walijaribu mara ya kwanza. Wanakugusa nini? Wewe ni short wire ama ni mtu? Anajaribu king. Wacha. Ati umeweza yako yote. Wacha.
Nashindwa, how do you do that thing? Kama mnakuanga serious all the night. Do you talk? Do you talk when you are doing? Do you talk? Or what do you happen? Kuna kama if you see your family they are not happy, unaingianga sitting room, watoto na bibi wanatoka wote. Ukiingia kitchen wanahama, wanakuachia. Wanaenda nje, ukirudi na unaenda tu kuongea nao, ukirudi nje wanaingia kwa nyumba wanakuachia. Ujue kuna baba mwingine ambaye ameanza kutake position. Unaweza kosa kumjua, lakini ukweli ni kwamba yuko. Na kuavoid hiyo yote, anza drama kwako kuanzia leo. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Don't be too serious. Kazini, smile with the people. Kwa duka, customer habari? Mzuri. Mzuri. Samaki ni pesa ngapi? Gani? Samaki zimejaa. Hii gani kwa hizi? Hiyo ndogo, hiyo ndogo gani? Wewe unajua niko na watu wengi wananisumbua. Hapana. Smile ya customer ni gani? Mupatie salamu. Nasaidia mtu lakini nikikuwekea mafuta na hivi vitu hautavifanya, usikuje nikuwekee mafuta haya. Lakini mtu ambaye ataenda kujaribu. Najua wengine ni vigumu kwenda kuanza kuwa happy, lakini enda uanze kujitrain, itaingia. Niliwapea hadithi moja, aje niwamalizie. Jamaa mmoja aliakaa akaona bibi yake hafai tena. Akajaribu emotions za ziko. Akienda kujaribu kunini? Wapi? Akapata mpango wa kando kamsichana huko nje. Sasa every time anakuwa na kamsichana, he feels so happy. Then when he comes, he feels so sad. Akaenda akaambia wife, I want a divorce. Nataka tuachane. Bibi akamwambia, nini ni mbaya? Nimekosea? Ah, ubambi. Ah, ubambi. Akamwambia ni sawa. But I have one condition. One condition. Mtoto anafanya class 8. Amebakisha tu miezi miwili. Unakumbuka siku tulioana? Hey. Tulikuwa tunafanyaje? Ulikuwa unanibeba ukinipeleka bedroom. Nini ingine? Tulikuwa tunakula sahani moja. Nini ingine? Tulikuwa tunacheza. Akamwambia for this 2 months nataka to pretend kana kwamba kila kitu iko sawa. Mtoto asijue. Unanibeba kama vile ulikuwa unanibeba mwanzo. Nitasaini hiyo barua ikifika miezi miwili. Mtoto wangu akiweka tu chini kalamu hivi na saini barua ya divorce. Unanibeba kama kawaida. Tunakula kwa sahani moja mimi na wewe, unanilisha kama mwanzo. Unajua hiyo ni kitu walikuwa wanafanya 14 years ago. Sasa anataka wafanye saa hii. Mzee akasema sawa sawa sawa. Si ni bora tu. Si ni bora tu. 2 months isha usaini. Kuja. Come here. On my back. Oh. Siku ya kwanza, ruka. Mzee amebeba siku ya kwanza. Siku ya kwanza alimbeba hivyo. Ni kama anataka kumbeba, ni kama hataki. Wiki ya pili, lakini mwezi ulipoisha akakula akamwambia unibebe. Mzee akamwambia kuja nikubebe. Every time anabeba huyu mama anamwangalia kwa uso. Ikabaki wiki moja. Mama kumkumbusha mbebe, akamwambia twende tulale, akamwambia kuja nikubebe. Then miezi mbili ikaisha, mtoto akafanya class 8. Huyu kijana akaenda kumwambia huyo msichana ambaye ni mpango, akamwambia hey, naona ni kama sitakuoa tena. Ni kwa nini tulikuwa tumepanga? Ulisema una divorce mke wako after 2 months, akasema nimerealize upendo wangu wa kwanza umerudi. Ni nini ilikuwa imekosekana katikati yao? Closeness. Hiyo vitu unaona kama ni ujinga kumbeba, kama ni ujinga kukulia pamoja, kama ni ujinga kutembea kama mmeshikana mikono, kama ni ujinga kupiga story pamoja. Hiyo vitu sio ujinga, inaweka ndoa pamoja jameni.
Kama karibu na mke wako mkuze, mwambie come on. Unanielewa? Akaenda akaambia mke wake pole. Akagundua emotion zake zote zimerudi. Kama uko hapa na mzee emotions zilienda, unaonanga ni kama mnataka kuachana. Issue sio wewe na yeye. Hebu jaribu kuanza anza tu vitu. Anza kubehave venye ulikuwa una behave ukiwa girlfriend yake. Shida yako una behave kama mama saa hii. Ndio maana anakuavoid. Unakula ugali ni kama ukipewa samaki hata ni kama kisiagi. Hautoi mifupa. Samaki full anaingilia huku. Nyama zina mifupa zinapita tu kama kisiagi. Unajua na hii nayo umekausha sana. Kabisa kuangalia. Can you try to behave like the beginning? Can you? Watu wengi wamepoteza attractiveness kwa kuacha kuwa happy. Kwa vyovyote vile be happy. Utapoteza kazi kwa kubeba emotions za nyumbani ukipeleka kazini. Kuwa happy kazini. Smile with everybody. Kama huwezi kuwa happy kanisani, utakuwa, angalia jirani yako, he's not happy here. Atakuwa happy where? I am happy today because he has taken away. Kama uimbi shauri yako. Today. Proverbs 17:23. Nikikuwekea mafuta hivi vitu ufanya haki. Usipo hata nimekuwekea mafuta na umefura tu, it is not going to work. Ni kama food supplements. Food supplements ni ile dawa imeundwa naturally, ina boost, ingine ina boost immune, ingine inafanya sijui nini. Si chakula, ni supplements tu. So ukimeza lazima ukule chakula. So mafuta leo ni kama supplements tu. Lazima ufanye vitu nakwambia. Wangapi watakuwa na self esteem kuanzia leo? Healthy self esteem. Wangapi wanakuwa joyous and happy? Let me see your happiness then. That is your happiness. Unakuanga na furaha hivyo. Ndio maana huna kazi. Ndio maana huna ndoa. Na mwenye ako na ndoa ndio maana inataka kuvunjika. Let me see your happiness please. What? What? Nani amesoma story ya mwanamke Msamaria na Yesu? Hauna chombo utachota wapi maji? Hauna chombo. Huyu mwanamke alikuwa na wanaume wangapi? Wangapi? Sio wengi, wangapi? Shigana. Ithano. Shigana. Watano. Na alikuwa amepata mwingine akijua huyu ni wa sita. Anaitwa nani? Yesu. Sasa Yesu anamwambia huyo mwanamke alikuwa anajua kuongea. Shida yako hujui kuongea. Shida yako hujui kuongea. Mtu anakuuliza ni saa ngapi? Na unamwambia unataka kutaka mayai. Unauliza sasa utake mayai. Badala umwambie ni saa 5, kwani unaenda? Si ukae kae. You are single, come on. And the brother who is asking you is single. Why are you complicating issues? Huyo mwanamke Yesu anamwambia nipatie maji ninywe. Huyo mwanamke hakuchota maji apeane. Alitafuta njia ya kuongea. Akamwambia, hauna chombo. Utachota wapi maji? Yesu wewe. Oh, huku kwa hapo. Biblia imeweka serious but it was not that serious. Mwanamke alisema, Yesu wewe. Haya, ati Yesu ananyamaza kanamuuliza, kwani Wayahudi wanasema tuabudie? Yaani mwanamke alikuwa anajaribu ku make story ikuje. Wewe ndugu ya wenyewe anakuuliza, wengine wanakuuliza direction, issue si direction. Issue ni waoga, wanatafuta njia ya kukufikia. Habari Maria, mzuri. Naenda cha ng'ombe. Haya, panda hivi. Ukifika kwa hiyo kona, enda hivyo, umefika. Ulizia huko. Akikuita penduka. Ukifika hapo akuulize direction, mwambie usikae tu.
Kama conductor matatu, customer ingia ingia hii 500. Ukifika hapa, do something like a lady. Do something. Come on, do something. Do something. Alafu ndugu aanze kufanya nini? Kukugusa direction. Ukisikia amekugusa kidogo, acha kwambia usiniguze tena wewe. You are single, come on. Usijaribu kunigusa. Utajua mimi ni Mjaluo. Akisema acha. Oh. Like mwambie like oh, ni oh my God, ni OMG. Like OMG. At least mwanamke huyo ndio maana alikuwa na watano. Sure, ako na watano na wewe huna hata moja. Communication skills zako ni important. Wengine mmewapoteza watu ambao mliona kama hamwezi kaa nao kwa sababu you don't communicate. Talk. Tell your neighbor, talk. Wandugu wengine wako hapa hata wako sijui na 40, wako single. Ibada ikiisha tu wameenda. Na wewe ni wa wapi ndugu? Unaenda wapi? Ah, wadada wote wao. Alafu unakuja kwa madhabahu nakwambia nikuombee nini? Niombee nipate ndoa. Ndoa gani wewe ndugu? Auoni maua imejaa hapa? Hii yote ni maua. Iko kwa sababu yako wewe. All these flowers are for you. Okay. Let me ask you a question, ladies. Ukiwa tu unaomba usiku, alafu mtu atokee kwa mabati, avunje mabati aingie, boom, alafu akwambie mimi nimekuja mwanaume, utamuoa? Mtu avunje mabati aingie kwa nyumba, utamuoa? Si utatoroka? Atoke wapi? Communication, communication, communication. Ni huyo ndugu ambaye unaelewa jameni. Look around. Hang around. Hii si kwa watu wako married, for the singles. Baki nyuma. Baki nyuma. Mpeleke, muulize, mwambie kama uko na pikipiki, mwambie acha nikupatie lift. Unaenda wapi? Nongo Piri. Mwambie mimi naenda town, lakini wacha nikufikishe. Mdrop akisema kuja ukunywe kikombe ya chai, mwambie nitakunywa tu maji. Kaa kunywa ma. Usikae tu useme naondoka. Anza story, anza kuuliza na hii picha ni ya nani? Na hii kate nayo ulitoa wapi? You're testing the waters. Uone hii maji iko umbali gani? Ukirusha mshale utazama ama uta test the waters, test the waters. Ukiona ana respond, kanyaka. Kwa nini? Hata nikuwekee mafuta namna gani baba? Kama mtu ako single hapa na vitu namwambia na ignore, hawezi pata ndoa. Ana usiniguze na nichafua. Oh, hii nguo yangu, nguo yako vitu gani? Itazeeka na 2 months. Inua mikono yako juu. Na kuombea attraction kwa kampuni, kwa biashara, kila mahali unaenda. Na kuombea attraction, attraction, attraction in Jesus name. You know, wacha nisaidie wadada kidogo. Hata ukienda kwa Facebook, sometimes ukiona ndugu ako single nini, share. Kiweka kitu yake fanya nini? Share. Comment. Na ukiweka picha yako unaona wa comment, jilike na ujicomment wewe mwenyewe. Jiweke comment ya kwanza, so beautiful. Comment ya tatu, ya pili, gorgeous. Comment ya tatu, pretty. Yaani jiwekee mpaka zifike 10. Tulia, achie hapo. Utaona kamoja kanasema ai, ingia inbox, mwambie umeona nini. Mwanzie hapo. Kila siku verses za Biblia. Na wewe uko single, Jesus wept. Now Jesus weeping for the church. Church repent. We are repenting, but please you have to get a wife. We are repenting. Kila siku, oh, Jesus wept. Oh, now prayer. Prayer vitu gani ndugu yangu? You are single, you need to get married. Weka picha. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna mwanaume ambaye is unavoidable, na watafuta wale waume ambao wako na wake wawili, watatu, wanne, watano. Those people are very funny. Very funny. Is unavoidable. Number three, ndio mafuta haya yafanye kazi kwako. Number 3, you have to find your purpose. Hii ni serious now. Find your purpose. Mtu ambaye hajui alizaliwa kwa hii dunia afanye nini, huyo mtu ni mzigo.
What is your purpose on this earth? If you chase women, you will never find any woman. But if you chase your purpose, women will come after you. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye anaishi in his or her purpose is very attractive. Wewe hauelewi ulizaliwa kufanya nini ndugu? Unafanyanga nini? What is your purpose? Why are you on this earth? Ulizaliwa ufanye nini wewe? Ndugu James, why are you on this earth? What is your purpose, Brian? What is your purpose? What is your ni nini unafaa kufanya? Wewe ni nani? My purpose is to preach the gospel. And I am being attractive to you all because I'm preaching the gospel. Kama singekuwa na preach ungekuwa hapa. I'm in my purpose. What is your purpose? You are listening for me for more than 1 hour because I'm in my purpose. What is your purpose? Train your purpose. Empower. Jifundishe. Wewe unaweza kuwa pengine ni fundi mashuhuri, designer, na uelewi. Kitambo mtu alikuwa akishona nguo anadharauliwa. Siku hizi designers wa nguo ndio wana pesa kama kitu kingine. Pengine wewe ni designer. Pengine wewe ni architecture. Pengine wewe ni interior sijui what. What is your purpose? Ukiipata, perfect on it. Inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu. Before inue, tell your neighbor, wewe ulizaliwa kufanya nini? Muulize tu, mwambie, usimuulize, mwambie kile ulizaliwa kufanya. Kabla tuombe maombi. Amesema nini? Ati? Haelewi? Listen to me. Success has a way that makes you attractive. Kuna mtu watu hawezi kumuignore. Unasema ndio huyo, hey. Mgani? Amepita. Mgani? Mwenye ako na duka ya nguo hapo kubwa Kitengela. They are following your purpose. Nikipita hapo nasema wewe watu ukipita hata kwa hii barabara hawakujui. Ni nani huyu? Ah, huyu kijana anapita pitanga hapa sijui ni wa nani. Hawa ndio wezi wanaiba machuma huku. Unasikia wanakuwa hawa ndio wezi. Lakini unasema unasikia huyu mwenye aliprogram kutana kwa Dynamic, mwenye anakuanga ndio huyu, ndio huyo. Your purpose. Hello, ndio huyo, huyo mwenye ako na duka alifungua wholesale, huyu ndio huyo mwenye kampuni fulani, ndio huyo mwenye. Mungu akupe neema jameni, may you find your purpose. Hello. You become so attractive when people begin to point something at you. Wanaangalia ndio huyo mwenye kitu fulani, ndio huyo mwenye kitu fulani. Swali langu ni je, wewe tukikupoint leo tutakulinganisha na nini? Ndio Yesu inaowesha mwana sarenda. Mwenye alipea mtoto fulani mimba ndio huyo. Wanakulinganisha na vitu kama hizo. Huyu ndiye alikuwa ameshikwa. Akafungwa miaka 2, alitoka juzi, ndio huyo. Ukisikia vitu kama hizo ujue you are not attractive. But if they begin to associate with things, may you be associated with good things in the name of Jesus. Guza hapa hivi na inua mkono wako juu. Guza, just touch here like. Na unaweza kosa kuelewa ulizaliwa ufanye nini, lakini unapotoka hapa, may you find your purpose. Hawa wapati, wacha, let me try this once. May you find your purpose. May you find your purpose. Na kwa wale already wako na purpose, hiyo purpose yao ipanuke. Kama wewe ni fundi, ufundi wako upanuke. Kama wewe umeajiriwa kwa hiyo kazi, kwa hiyo kampuni, wakutambue sana. But at least hata hiyo episode mnasema kuna mtu hawezi futwa kazi. Si ati maombi. Akishika hiyo machine anaielewa purpose. Hata wewe unajua kuna mtu hapo kwa kampuni hawezi futwa, wewe utafuta lakini sio yeye. Anaelewa kazi yake. Kuanzia leo hiyo ikuwe ni ushuhuda wako jameni. Uwe na uwezo wa kufanya vitu ambavyo Mungu amekuumba na ulizaliwa ufanye. Again, have mental development. Mental development ni develop brain yako. Fanya hivi. Sasa shida kubwa inakuanga hapa.
Ukiona, okay, let me ask you a question. Let me ask a question. How old are you? Eh?
25.
Uko na kitabu gani kwa nyumba unasoma, anything book like inspirational ya mtu yeyote?
Hakuna.
Hakuna. Sasa unajiua mtoto wangu. Uko na 25 na usomi kitu chochote. Wewe unasoma nini?
Hakuna.
Ama unaochi nini? Unaochi?
Nigerian movies.
Ati anaochi Nigerian movies. Si huyu ndiye ataanza kusema ndugu ya baba yake amemroga. Kuna mtu mahali saa hii kwa vitabu ana research. Unakaa Nigerian movies. Uko tu hapo mpaka unafikia wewe ndio unapigana kwa movie huko. How old are you? You are laughing so much. Hey, what is your name?
Veronica.
Vero, uko na kitabu gani kwa nyumba unasoma?
Ah, sina.
You mean hakuna mwenye? Wacha bring it to Monica. Monica, do you have any book you are reading in your house? You don't? Hi. What is happening? You are young and there's no book you are reading. Huwezi endelea kama huwezi kupanua mawazo. Kama ulifanya form 4 ama ulifika wapi, kitu usiache kufanya na kupatia siri kuanzia leo. Ukitaka upanue ubongo wako kabisa, usiache kusoma vitabu. Najua huwezi. Hiyo ni, unaona hii makes sense. Unasoma kitabu gani wewe? Sasa ati anataka kuwa pastor. Wewe unasoma gani? Na usijaribu kuniambia vitabu za shule za watoto. Sema. Hakuna director mzima wa shule. My school will go far. It's not going nowhere. Go and begin to read books today.
The Man God Uses by The Man God Uses by Oswald J.
The?
Smith.
Imeandikwa na nani?
Oswald J. Smith.
Who is that person?
He was a preacher.
He was a preacher. Aliweza kuachieve nini? Haya. Bado uko na kazi. Uko na kitabu kwa nyumba kama picha wewe. Vijana, mnisikize. Vijana wale wako na 35, 40 and below. Kama uko na 40 years and below, akili ya mwanadamu inaweza developiwa. Unaonanga nakuja hapa na kufundisha mpaka unapenda, silali usingizi, ninasoma vitabu. Develop your mind. Ukitaka kuwa na kanisa iko na watu wenye wanajielewa, develop your. Huwezi hubiri matope na daktari akaa hapa kusikilize. Hakuna. Watu wanakaa hapa ambao wako na macheo wanasikiza kwa sababu I've developed my mind. Please, hata uwe mdogo namna gani, begin to develop your mind. Wacha kila siku TikTok tu. TikTok. TikTok. Uko kwa TikTok kuanzia asubuhi. Do you know kuna mtu anajifunika blanketi for 3 hours akiwa ameangalia simu TikTok hivi. Wewe hauna future. Vitu unaona TikTok, what are you, okay, sawa. Umejifunza nini TikTok? Uko tu kwa room anasikia tu uko nje. Kicheko inaku, what are you learning? Kama unafaa ku make a difference, kama unafaa ku attract watu wengi kwa hii dunia, tafuta vitabu. Kuna kitabu, enda wasi na kitabu inaitwa Think Big. Think. Wewe venye ulifanya form 4 tu hivi, vitabu kaacha, haujawahi fungua kitabu tena. Maisha yako yako hatarini. I want to be a pastor, a very powerful pastor, a very powerful man of God. Now when I watch the movie for 4 hours. Are you serious? Which man of God? Utaenda kuhubiria wazungu huko ng'ambo na hauna kitu kwa kichwa. Ukitaka uanze kuattract watu, develop your brain. Najua hii haipendezi watu kwa sababu hata wataenda kusoma, lakini let me tell you something. Success is not that easy. Success is not that easy. Success ingekuwa rahisi venye unafikiria, kila mtu angekuwa tajiri. Kila mtu angekuwa na pesa. So nakwambia kitu kinakaa kama ni kigumu, lakini nenda soma vitabu wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wanasema kwamba wataanza kusoma tu vitabu? It is very easy. Ukiwa na shilingi 200, 100, ukipita kwa hii barabara hii, kuna watu wanakuanga wametandika tu vitabu hapo, zingine za shule. Mwambie uko na gani ya business.
Kama wewe unataka kuwa mfanyabiashara ama kama wewe ni wa ministry, mwambie kwa gani ya kanisa, utapata kuna vitabu. Soma topic, itakupendeza. Pitia. Inua mikono mwambie Mungu nipe neema ya kusoma vitabu jameni. Ukitaka kupendeza kwa kampuni, mali unafanya hapo, nenda research. Hawa watu wakubwa, ukitaka kuwin favor yao, ukitaka kuattract, ukienda kwa huyo mtu, nenda ukimkumbusha vitu vikubwa alivyovifanya. Wengine uwasomee vitabu zao. Mwambie nilisoma kwa mahali fulani nikapata in 2005 uliweza kufanya kitu fulani ikanijenga sana. Nikapata nikaona 2007 uliandika kitu fulani, atashtuka aseme guy, this is a serious person. Ukitembea na mtu mwenye ako na pesa na huna kitu kwa kichwa, utacheka cheka tu. Akisema tu kitu, kuja hapa. Nikisema kitu unacheka, kuja. When I say something just laugh. Niko na miss call kwa simu yangu. Have you seen, unaona tunacheka tu, hauna kitu kwa akili my sister. What are you laughing now? Angalia. Angalia. Ninakuomba. Najua hii itafanya nipoteze washirika wengi, lakini please find time and read books. Develop hapa. Wacha kushinda TikTok. Siku hizi kila siku kila mtu ako TikTok. Na anafanya lazima adance. Watu wako tu hapa. TikTok, TikTok, TikTok. Wangapi wananiambia kwamba watatafuta at least kitu anze kujifunza kusoma? Watu hawapendi kusoma, hata disciples hao hawataki kuja masomo. Siku ya practical wanakuja wote. Nikisema tukuje sasa tusome theory, hakuna mwenye anakuja. Hawapendi kusoma. Kama haupendi masomo, wamama wazee wanaenda kusoma. Unaona watu wamechaguliwa maminister, wanapeleka literature wanaenda kusoma. Na wewe hata wewe si hata assistant HR kwa kampuni yenu, lakini ulishamaliza masomo kitambo. Alafu unaniambia unaniletea ukamba. Prophet, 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 niombe watu wanapewa promotion na mimi sipewi. Watu wanapewa na mimi sipewi. Na kuna mama mwingine ananiangalia na macho mbaya. Huyo mama ndiye ameniroga, hajakuroga wewe. Develop your brain. Wenye makampuni wanataka watu ambao wako na brains. Acha niachane na hiyo. Hiyo ifurahishi watu. Ya mwisho, SSS. SS Self Support Services. SSS ni Self Support Services. That is generally how you look. Please take care of how you look. Vile unakaa, jiangalie. Ukiona kauzito kameongezeka kidogo, mami, enda fanya gym. Utavunja ndoa. Saa zingine kimbia kidogo. Hata kama ukae kama ukimbia, uko tu hapa. Kimbia. Kata mafuta. Utakufa na pressure. Pressure inauanga. Umejaza mafuta kwa mwili. Self support system. Be smart. If you want to be attractive, kuwa smart. Kama unanyonyesha, kuwa tu msafi. Ukisikia tu matiti tumeendea kwa nguo kidogo, badilisha. Isingue isinuke matiti, maziwa ya mtoto. Kuwa tu msafi tu. Hata kama uko na longi moja, you have one trouser, osha usiku, lakini fanya nini? Kuwa smart. Osha usiku, vaa asubuhi. Be smart. Namalizia hapo. Nitakuwekea mafuta, lakini nimekuwekea mafuta na umevaa gunia hapa. Unaenda nisema siku nyingine umevaa t-shirt imeandikwa PNU. PNU ilikuweko 2000 2007. Na kama uko nayo t-shirt kwa nyumba, nenda tupa tafadhali. Jubilee, PNU, ODM, NASA, tano tena. Nisikupata na nitaanza kufanya one on one kutembea kwa nyumba zenu. Nikikuja nione hata kiroho. Watu wote wa ploti watalala chini juu yako watatandikwa. Enda tupa hizo vitu. Vitu zingine zinafanya watu wanakuona kama wewe si mtu wa muhimu, lakini wewe ni wa muhimu. Especially venye unafanya nini? Unavaa. Ladies, si lazima kuwe na nywele, unaweza fanya hiyo kitu. Unaweza weka nywele, unaweza enda tu uchane, but be smart. Na ukiona imeshindikana, funga kitambaa, kitambaa nzuri.
Watu wameniangalia wamenyamaza tu hata kuongea. Uko sure sasa ukiinua mkono wako uwekee mtu hapa hivi, hata faint? Haya, unasikia mtu akasema bifonia. Ikiwa unaweza kujisikia harufu yako mwenyewe, ujue inafikia mtu mwenye namba 4 kutoka penye umekaa. Jaribu tu uone. Kama huisikii afadhali, but kama unaisikia ujue inafikia mtu namba 4 penye umekaa. SSS, Self Support System. Be clean. You want to be a man of God with honor and people love you, be clean. Be smart. Hata wengine mpaka wazazi wakiwa introduce, wa introducingi, huyu ni fulani, anafanya na kampuni fulani, huyu ni fulani. Wakifika kwako wanasemanga huyu pia ni wetu. Simama kwa miguu yako.